Mwenyekiti ambaye pia ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza kwa kuwakumbusha Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, amewakumbusha kwamba bado wana jukumu na wana wajibu wa kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo inajengwa, kuna miradi mingi ambayo inatekelezwa, miradi ya afya, miradi ya barabara, miradi ya umeme. Kwa hiyo Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kuanzia wenyeviti wa mikoa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi hadi vijiji, amewakumbusha kwamba wana wajibu wa kwenda kuisimamia serikali na amewatoa hofu kwamba huo ni wajibu wao wa kimsingi kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo tutoe wito kupitia hotuba na maelekezo ya mwenyekiti, wapokee maelekezo ya mwenyekiti ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kusimamia bila ya woga wala hofu, na wasisite kupaisha sauti pale ambapo mambo yatakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti amewapa nguvu viongozi wote wa chama kuhakikisha kwamba wanakwenda na wanasimamia vyema miradi yote ambayo inatekelezwa katika maeneo yao. Lakini mwenyekiti amesisitiza sana swala la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba ilani lazima ifanikiwe, na yeye yuko tayari, yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoahidiwa ndani ya ilani inatekelezwa, tena inatekelezwa kwa ufanisi na inatekelezwa kwa mafanikio makubwa. Niwaombe Watanzania wote popote pale wanapotusikiliza, popote pale wanapotuangalia, kuendelea kutoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi. Sisi ama CCM inavyoamini kwamba hakuna chama mbadala zaidi ya CCM ambacho kinaweza kikasimamia kwa dhati maendeleo endelevu ndani ya nchi hii, na CCM imejipambanua kwamba itasimama na wananchi katika maeneo yote kuhakikisha kwamba tunapiga hatua kubwa za kimaendeleo na kufikia malengo ambayo tumejiwekea.